Mtazamaji wa Global TV Online, leo Novemba 11, 2021. Mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wilaya ya Arumeru ACP Jumanne Malangahe ameendelea kutoa ushahidi wake katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Ikumbuke kuwa siku ya jana shauri hili liliahirishwa ikiwa ni mara baada ya upande wa utetezi kupinga upande wa mashtaka kuwasilisha mahakamani distinction register ili iweze kutambuliwa. Na aliyekuwa amewasilisha distinction register hiyo, ikiwa na maana ni kitabu cha kumbukumbu za mahabusu, alikuwa ni shahidi wa kwanza ACP Jumanne. Walieleza kwamba ACP Jumanne asingeweza kuwasilisha kitabu hicho kutokana na kwamba hakutengeneza misingi ambayo ingemwezesha yeye kuwasilisha kitabu hicho mahakamani. Lakini swala la pili ni kwamba kitabu hicho kilishawahi kuwasilishwa mahakamani katika kesi ndogo ambayo ilikuwa inamkabili Adam Kasekwa maarufu kama Adamo. Hivyo hawakufuata taratibu za kisheria ambazo zilimuonyesha ni kwa namna gani alipata kitabu hicho ili akiwasilishe mahakamani kiweze kutambuliwa. Hii leo sasa mbele ya Jaji Joachim Tiganga akatoa maamuzi ya pingamizi hilo dogo lililokuwa limewekwa na upande wa utetezi na kueleza kwamba hoja zote zilizokuwa zimetolewa na upande wa utetezi zilikuwa za msingi, hivyo akaagiza kitabu hicho kisipokelewe na mahakama kwa ajili ya utambuzi.
Mtazamaji, Jaji Tiganga akisoma maamuzi ya pingamizi hilo amesema kutokana na hoja zilizotolewa na pingamizi la aina hiyo sio ngeni katika mahakama mbalimbali nchini. Amekubaliana na baadhi ya maamuzi yaliyotolewa na mahakama katika mapingamizi ya vielelezo. Jaji Tiganga ameeleza kuwa mahakama imekubali kuwa aina zinazotumika katika utambuzi wa kielelezo ni relevance material pamoja na competence. Kuhusu competence, anasema competence ya ushahidi ilijengwa vizuri, ambapo alieleza namna alivyofika kituo cha polisi Central wakati alipotaka kumtoa Ling'wenya kwa ajili ya mahojiano. Kuhusu upande wa relevance, amesema kielelezo hicho kinamhusu mshtakiwa namba 3 ambaye alikamatwa Agosti 5, 2021, ambapo Jaji Tiganga amesema shahidi namba 1 ameieleza mahakama anaweza kutambua kielelezo hicho kwa kutambua jina lake, maelezo ya siku hiyo ambayo watuhumiwa walipokelewa. Jaji Tiganga ameendelea kueleza kwamba shahidi ameieleza mahakama namna alivyohusika na kielelezo hicho, ila akueleza mahakama amekiona wapi ili hali kilikuwa kimetolewa mahakamani kama kielelezo katika kesi ndogo iliyopita, ambapo jaji ameeleza kuwa hakuna utaratibu wa kisheria ulioonyesha namna kielelezo hicho kilivyomfikia shahidi kutoka katika chumba cha mtunza vielelezo hivyo, na shahidi ameshindwa kutengeneza chain of custody ya namna kielelezo hicho kilivyomfikia. Hivyo Jaji Tiganga akaeleza kuwa mahakama haiwezi kupokea kielelezo hicho katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi kwa ajili ya kukitambua. Hata hivyo, baada ya kueleza kuwa kielelezo hicho hakiwezi kutambuliwa na mahakama kutokana na ukiukwaji wa taratibu za kisheria, shahidi wa kwanza katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ACP Jumanne Malangahe akaendelea na ushahidi wake katika kesi ndogo. Akiendelea na ushahidi huo, ACP Jumanne ameeleza namna alivyomhoji mtuhumiwa Ling'wenya siku ya Agosti 7, 2020 na kuongeza kuwa mtuhumiwa alikuwa na uhiari wa kuandika maelezo yake kukiwa na mashahidi wa ndugu zake, rafiki au mwanasheria. Lakini Ling'wenya akaeleza kwamba alitaka kuandika maelezo yake bila kuwa na shahidi yoyote. Anasema mtuhumiwa Ling'wenya alipoulizwa kuhusu yeye kushiriki katika tuhuma za kufanya vitendo vya kigaidi, alikiri kushiriki katika vitendo hivyo. Na baada ya kuandika maelezo hayo, anasema mtuhumiwa alipewa yasome ili kuhakikisha kile kilichoandikwa, ambapo alikiri kuwa maelezo yake yako sahihi na kusaini maelezo hayo. Mujibu wa maelezo haya sasa aliyotoa ndani ya chumba cha mahakama ACP Jumanne yanapingana moja kwa moja na mapingamizi yaliyotolewa na upande wa utetezi yaliyopelekea kufunguliwa kwa shauri hili dogo, yanayoeleza kuwa mtuhumiwa Ling'wenya hakuwahi kutoa maelezo yake wala kuandika, badala yake alipewa maelezo ambayo yameshaandikwa akitakiwa kusaini hata bila kuyasoma. Aidha, shahidi ameendelea kuieleza mahakama kuwa asubuhi ya Agosti 8, 2020 alipokea maagizo kutoka kwa ACP Kingai akitakiwa kumhamisha mtuhumiwa Ling'wenya pamoja na mwenzake Kasekwa na kuwapeleka katika kituo cha Mbweni, ambapo katika zoezi hilo la kuhamisha alikuwa na Inspekta Maita, Afande Swira pamoja na DC Goodluck. Hatimaye watuhumiwa hao Wakafikishwa katika kituo cha Mbweni na kukabidhiwa, huku akiongeza kuwa baada ya hapo hakuwahi kumwona tena mtuhumiwa huyo Ling'wenya. Wakati akitoa ushahidi wake mbele ya mahakama, ACP Jumanne amesema Ling'wenya alipelekwa katika kituo cha Mbweni kwa sababu za kiupelelezi. Na kuhusu mshtakiwa Ling'wenya kupinga kufika katika kituo cha Central pamoja na kuchukuliwa maelezo, ACP Jumanne anaeleza kuwa yeye ndiye aliyempeleka mtuhumiwa huyo Central na kumchukua tena kwa ajili ya maelezo siku ya Agosti 7, 2020. ACP Jumanne amekana malalamiko yaliyotolewa na mshtakiwa Ling'wenya kuwa alitishiwa wakati alipokuwa akilazimishwa kutia saini katika maelezo ambayo yalikuwa yameshaandikwa. Hatimaye shahidi akaiomba mahakama kupokea maelezo hayo kwa ajili ya utambuzi, ambapo upande wa utetezi umekubali mahakama kukitambua kielelezo hicho na si maelezo yaliyo ndani yake ambayo ndio chanzo cha pingamizi lililozaa shauri dogo. Akijibu swali la wakili upande wa utetezi Jeremia Mtobesya, ACP Jumanne ametaja taarifa walizokuwa nazo tangu Agosti 4, 2020 kabla ya kumkamata mshtakiwa Ling'wenya, ikiwa ni kwamba ni kula njama za kufanya vitendo vya kigaidi ikiwemo kulipua vituo vya mafuta, kuweka magogo barabarani na kufanya maandamano yasiyokuwa na kikomo. Alipoulizwa tena kama alikuwa na taarifa zozote kabla ya kuchukua maelezo ya mshtakiwa siku ya Agosti 7, 2020, shahidi amekanusha na kueleza kuwa hakuwa na taarifa zozote, na baada ya majibu hayo watu waliokuwa ndani ya mahakama wakaguna. Pia ACP Jumanne akaeleza mahakama kuwa tofauti na waliohusika katika tukio la kumkamata Ling'wenya pamoja na Ling'wenya mwenyewe, hakuna mtu mwingine aliyekuwa na taarifa za kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo. Akauliza tena wakili Mtobesya, nitakuwa sahihi nikisema kuwa linatangulia onyo kabla ya kuchukua maelezo? Shahidi akajibu ni sahihi. Je, shahidi, nitakuwa sahihi nikisema kutoa onyo na kuchukua maelezo vitu hivi vinafanywa katika nyakati mbili tofauti? Shahidi pia hapo akajibu ni sahihi. Pia ACP Jumanne ameendelea kusisitiza kuwa walishindwa kuchukua maelezo ya mtuhumiwa mara baada ya kumkamata kutokana na upelelezi uliokuwa unaendelea, pamoja na kuwa shauri lake lilikuwa limefunguliwa jijini Dar es Salaam. Akiendelea kujibu maswali ya upande wa utetezi kutoka kwa wakili Frederick Kiwelu alipomuuliza kuhusu suala la askari polisi katika wilaya ya Arumeru kufukuzwa kazi kwa vitendo vya rushwa na yeye akiwa kati ya wale waliofukuzwa, shahidi akajibu sio sahihi, wewe ni muongo. Aidha, shahidi amekanusha madai yaliyoulizwa kuwa watuhumiwa walipelekwa katika kituo cha Central mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi kwa ajili ya kuteswa na si vinginevyo. Naye wakili msomi kutoka upande wa utetezi Peter Kibatala akapata nafasi ya kumuuliza shahidi maswali, ambapo ACP Jumanne ameeleza kuwa katika uandikaji wa maelezo ya mtuhumiwa Ling'wenya alitumia kifungu cha 57 na cha 58 cha CPA. Kibatala ameeleza kuwa katika kifungu cha 57 kifungu kidogo cha 5 kinaruhusu mshtakiwa kurekodiwa video au sauti kwa ajili ya ushahidi, ambapo amemtaka shahidi kueleza mahakama kama anajua kipengele hicho cha sheria na kama alikitumia katika kesi hiyo kubwa ya ugaidi inayomkabili mshtakiwa Ling'wenya, ambapo shahidi amesema hakutumia kipengele hicho wakati akichukua maelezo kwa mtuhumiwa. Kuhusu matumizi ya mlinzi wa amani katika tukio la uchukuaji wa maelezo kutoka kwa mshtakiwa Ling'wenya, bado shahidi akakiri kuwa hakutumia utaratibu huo ili hali upo kisheria kwenye CPA pamoja na PGO.
Mtazamaji, na mwisho kabisa shahidi akapata nafasi ya kujibu maswali ya dodoso kutoka upande wa mashtaka akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando, na hatua hiyo ikamfikisha mwisho kabisa wa ushahidi wake katika shauri dogo ndani ya shauri la msingi nambari 16 la mwaka 2021. Tunatarajia kesho kupata shahidi wa pili kutoka upande wa jamhuri ambaye ataendelea kutoa ushahidi wake katika shauri hili dogo mahakamani hapa. Ikumbukwe hii ni Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Shauri hili litaendelea kesho saa 4 kamili asubuhi. Nikukumbushe tu Mbowe na wenzake Watatu wanakabiliwa na makosa sita yakiwemo uhujumu uchumi pamoja na kula njama za kufadhili genge la ugaidi. Bado kesi ndogo inaendelea mahakamani hapa. Wataalamu wanakuambia ni trial within a trial. Mimi ni Felista Masai, nimeongozwa vizuri na mwandamizi kutoka Global TV Dennis Mtima. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel ni Global TV Online, katika tovuti ni www.globalpublishers.co.tz. Happy birthday to me Felista Masai, nimezaliwa Novemba 11 nikiwa mahakamani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.